Wadau, kuna wale watu ambao huwaga wanajistress sana kutaka kuwaridhisha watu wote. Kakangu, dadangu, haiwezekani. Kwa wanadamu, haiwezekani. Wewe kumbuka katika enzi za mitume, kuna watu ambao walikataa mitume na kuna wale ambao walikubali mitume. Sasa wewe nani? Acha kujistress na kutumia nguvu nyingi kuaminisha watu we mzuri ama we mbaya. Yaani we mzuri. Usitake kuridhisha kila mtu. Acha wakuelewe jinsi ulivyo. Yaani wakikuelewa we mbaya, hivyo hivyo. Wacha waelewe hivyo hivyo. Na wakikuelewa we mzuri, wacha hivyo hivyo. Maana moyo wako ndio kila kitu. Na aliyekuumba ndiye anajua sana. Either we mzuri au mbaya. Usiache wanadamu wakakuhukumu. Mungu ndio peke yake anahukumu, sawa. Acha kujipa stress na nguvu nyingi kuaminisha. Wadau, hapo ulipo usijifanye unajua sana. Utajikuta hujui. Utajikuta yani kabisa hujui, mchizi tu fulani hivyo umekaa sehemu fulani na hueleweki. Sasa acha nikwambie, maisha sasa saizi iko serious vile, yani ina userious fulani hivi, na ukitaka kuandamana nayo sawa, mwanangu utavuja damu. Utavuja damu. Kama leo yamekupeleka mteremko, nenda nayo sawa. Leo ikirudi juu, nenda nayo sawa. Lakini usi force wakati nenda juu inapanda juu na wewe mwenyewe hauna uwezo, usi force yani, utavuja damu mwenyewe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hivi, act kichizi. Yani wakati unakupeleka mbio, nenda nayo. Ikikupeleka nyepesi nyepesi, nenda nayo. Sababu siku hizi act serious sana na unaonekana kama wasela wakutambui, yani wakujuajui hivi ni kama unajifanya. Act.